Hallelujah. Praise the Lord, saints.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It's Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Buki Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. And this is part 2 of Matthew, the 9th chapter.
Hii ni sehemu ya pili ya somo Mathayo 9.
And we're going to start at verse 18.
Tutaanzia mstari wa 18.
Matthew 9 and 18.
Mathayo 9:18.
And this lesson here, it pertains, hallelujah, it pertains to the healing of the ruler's daughter.
Somo hili linahusiana na uponyaji wa binti wa mojawapo wa viongozi wakati ule,
The healing of a ruler's daughter.
binti wa askari au kiongozi wakati ule.
Praise God. I would like for you to read verse 18, please.
Amen. Haleluya. Mstari wa 18. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akasema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake, naye ataishi.
Verse 18, while he spoke these things unto them, behold, there came a certain ruler and worshipped him, saying, My daughter is even now dead, but come and lay hands upon her, and she shall live. Amen. This man here, when you say ruler,
Ukisema yani jumbe, anaitwa jumbe hapa, lakini kwa Kiingereza ruler ni kiongozi, anatawala, mtawala, ruler.
I'm the, yeah. Amen. He a ruler, he may have been a Jewish governor or king.
Anaweza kawa governor wa
Amen. He was some kind of official.
diwani wa Kiyahudi, ni kiongozi katika viwango vya siasa wakati huo serikalini, lakini akaja kwa Yesu.
He was some kind of official. But this man came to Jesus. And if you just put your hands on her, I know she's dead, but I know if you put your hands on her, that she'll live.
Amen. Yani alikuja and worshipped him, akashujudia na akasema, ukija ukamwekea mikono mwanangu, japo amekufa atapona. This is someone that knew who Jesus was for real.
Amen. He came, there came a ruler and he worshiped him. That was the first thing he did.
Yani kitu cha kwanza alimwabudu, alimsujudia.
Amen. In all thy ways acknowledge him,
Katika njia zetu zote tumeambiwa tumtambue na atatuongoza hatua zetu.
and he shall direct thy path. They that come to God must believe that he is, and he's a rewarder of them that diligently seek him.
Tumshirikishe. Wale wanaokuja kwa Mungu, kwa Bwana Yesu, inabidi wakubali kwamba yeye yupo na anatoa thawabu kwa kila anayemwamini kwa wakati wake.
Believe that he is what? That he is God. Hallelujah. Hallelujah. Whatsoever you need, whatsoever you want, you say it by, you ask for it by faith. But this man, he humbled himself before God with worship.
Huyu mtu alinyenyekeza mbele za Mungu kwa kuabudu.
Only a believer going to do that.
Ni mtu anayeamini tu ndio anaweza kufanya kitu kama hicho.
Amen.
Amen.
Somebody that's need or somebody that's desperate that don't want to die.
Mtu ambaye yani amefikia kiwango cha mwisho, hataki kufa.
Look, any one of us have a sick child.
Yote kati yetu ambaye mwenye mtoto mgonjwa,
As long as we don't have to sell our soul for that child to live, you'll take prayer from anybody.
mradi hatuko tayari kuuza nafsi yetu ili mtoto apone, utakubali maombi ya mtu yoyote yule.
But the thing is, you as a Christian or whether you're not a Christian, I'm going to let you know, take that prayer from, make sure that prayer is in the name of Jesus.
Cha muhimu wewe kama Mkristo au kama sio Mkristo, lakini nataka nikuelekeze kitu muhimu sana. Hakikisha maombi yako, sala yako ni katika jina la Yesu.
Because that's where the power is. That's where salvation is.
Pale ndio kuna ukombozi, kuna nguvu na uponyaji.
That's where your healing and your deliverance is.
Pale ndio kukombolewa kwako na uponyaji kupo
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Acts 4:12, and no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Matendo ya Mitume 4:12, hakuna jina lolote lile liwalo ambalo tunapaswa kuokolewa isipokuwa jina la Yesu.
And thou shalt call his name Jesus, and he shall save his people from their sins.
Na tutamuita jina lake Yesu kwa maana atakomboa watu wake na dhambi zao.
Praise the Lord. 19, please.
19. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama akaja jumbe mmoja. I'm sorry, I'm repeating that. 19.
Yeah.
Akaondoka 19. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake.
And Jesus rose and followed him, and so did the disciples. Read 20, please.
20. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake.
And behold, a woman which was diseased with an issue of blood 12 years came behind him and touched him. Hallelujah. Touched the hem of his garment. Amen.
Amen.
There was a woman, she had a disease for 12 years.
Yaani mama alikuwa na ugonjwa miaka 12.
And she touched the bottom of his robe.
Akagusa yani chini upindo wa nguo wa vazi lake.
And as we read more scriptures, you're going to find out why.
Na utaelewa kwa nini.
Read 21, please.
21, tukizidi kurudi kusoma maandiko. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
For she said within herself, if I may but touch his garment, I will be whole. I will be healed. She made in her mind. She said it within herself. She didn't let nobody hear. But she said, I got to touch him to be healed. She pressed her way. We have to be in the press. Hallelujah. Not only to serve God, hallelujah, but we have to be in the press when seeking God for whatsoever we need. Hallelujah.
Yaani inabidi tuwe katika hali ya kumtafuta Bwana. Tunataka tutafute kwa imani kiasi kwamba kwa chochote kile tunachohitaji tumguse moyo wake.
Amen. 22, please.
22. Haleluya. Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu siku ile, tangu saa ile, samahani.
Number 22, verse 22. But Jesus turned him about, and when he saw her, he said, Daughter, be of good comfort. Thy faith hath made thee whole. And the woman was made whole from that hour. Amen. This woman, she had an issue of blood for 12 years.
Huyu mama miaka 12 alikuwa na tatizo hilo la kutoka damu.
And what is written in the other epistles,
Na katika maandiko mengine
where the disciples, where the apostles are describing what happened concerning this woman,
wafuasi wa Yesu wanapoelezea hichi kisa hiki,
she had this issue of blood. She went to the doctors and the doctors couldn't help her.
wanasema alienda kwa wauguzi, madaktari mbalimbali, hawakuweza kumsaidia.
She took various medications and it didn't help her.
Alitumia dawa mbalimbali hazikumsaidia.
She spent all her money and it didn't help her.
Ametumia pesa zake zote na kumsaidia.
But she knew Jesus was in town.
Lakini alijua Yesu yuko karibu.
And she heard about the miracles and wonders that was done by God.
Alisikia miujiza yake mbalimbali ambayo ameyatenda katikati ya watu wa Mungu.
And she had made in her mind that I'm going to go and I'm going to touch Jesus. And I know if I touch him, I'm going to be healed.
Aliamua kwamba nikienda nikamgusa Bwana Yesu nitapona, ndio ana jibu langu.
And Jesus, when the woman touched him, hallelujah, pressed her way through a crowd to touch him, he said, virtue have left me.
Yaani alipomgusa Bwana alihisi nguvu imemtoka, kwa sababu ilikuwa ni mguso wa imani.
And he said, who touched me? And he said, well, the disciples said, Lord, all these people around you, and you say, who touched you? He said, virtue have left me.
Wakamshangaa wanafunzi, wakamshangaa, Bwana, watu wote waliotuzunguka wanasema mtu amekugusa. Bwana Yesu akasema, yani nguvu fulani imenitoka.
Healing have left me. Hallelujah. And he looked at the woman, and she was afraid and she was shaking.
Akamwangalia yule mwanamama, alikuwa anaogopa, anatetemeka.
And he let her know it's your faith that made you whole.
Ni imani yako ndio imekufanya umekuwa mzima.
Hallelujah. It's our faith that's going to make us whole today.
Ni imani yetu ndio itatuweka tukawa wazima siku za leo.
It's faith in Christ which gave me the Holy Spirit.
Yaani ni imani katika Yesu ndio iliyonipatia Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Not wavering faith.
Haleluya. Sio ya kutikisa tikisika.
Not I don't know whether he's going to do it or not faith.
Sio kwamba sina kama ataenda kunifanyia hivi au hapana.
But I know that God has no respect of person.
Roho Mungu Bwana hana upendeleo.
What he do for one, he'll do for me.
Akimfanyia mtu mwingine atanifanyia na mimi.
Amen. He'll do for all.
Amen.
Hallelujah.
Atawafanyia watu wote, wanadamu wote.
So the woman was healed after 12 years with an issue of blood.
Alipona baada ya miaka 12 na hilo tatizo.
Amen. Thank you, Jesus.
Amen.
Verse 23, please.
Haleluya. 23. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga filimbi na makutano wakifanya maombolezo.
And when Jesus came into the ruler's house and saw the minstrels and the people making a noise, read 24, please.
24. Hallelujah. Thank you, Jesus. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana.
He said unto them, Give place, for the maiden, the girl, is not dead, but she sleepeth. And they laughed him to scorn. 25, read that, please.
25. Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama.
But when the people were put forth, he went into, hallelujah, he went in and took her by the hand, and the maiden arose.
Hallelujah. Yes.
Read 26, please.
Right. 26. Zikaenea habari hizi katika nchi yote ile yote. Samahani.
Hallelujah. And the fame thereof went abroad into all the land. When Jesus went into the ruler's house,
Yesu alipoenda kwa nyumba ya huyu jumbe,
they were mourning the girl and maybe playing some music for family to ease them, to comfort them.
yeah, alikuwa anajifariji kuangalia mambo mbalimbali ya kufanya faraja kwenye familia.
And Jesus made it clear to them that, hey, the girl is not dead, but she sleepeth.
Yesu akasema, akawawekea wazi kabisa kwamba hajalala, hajafa bali amelala.
And they laughed.
Na walicheka.
But the words of the scripture say he put them forth. He put them out for it.
Yeah.
God don't deal with, he don't like unbelief.
Yes, Mungu hapendi kutokuamini.
He put them out.
Aliwaondoa.
And he took her by the hand, and I believe he said, Talitha cumi, that means maiden arise.
Yaani akasema binti amka.
And she arose.
Akaamka.
And even he commanded them in another scripture to give her something to eat for her strength.
Mpaka akawaelekeza wampe kitu cha kula apate nguvu.
Amen.
Amen.
You're on the ship that was out to sea in the big storm called the Euroclydon for 14 days. They did not listen to Paul concerning a storm, and they were stuck in a storm for 14 days. And they were fasting and praying and hoping that they would not die.
Yaani walikuwa wanafunga na kuomba wakimuomba Mungu wasije wakafa kule.
But Paul told them, be of good cheer.
Paulo akawaambia wawe na moyo mkuu.
Angel of the Lord told me that, hey, no one would die as long as they abide in the ship.
Ile boti alikuwepo mtumishi wa Mungu akawaambia msiwe na wasiwasi, Bwana amesema wote tutapona.
And he commanded them to eat because they haven't eaten for almost over about 2 weeks. 14 days is 2 weeks.
Akawaambia nao wale, maana walikuwa hawajala karibu siku 14 kwenye dhoruba tu hivi.
It's a long time to be caught in a storm. And they ate and they lightened the boat.
Wakala, wakafanya boti ikawa nyepesi zaidi kidogo,
And they were able to make it to shore.
wakaweza kufika ufukweni,
And no one was lost.
hakuna aliyepotea.
Amen.
Amen.
Praise God. It pays to listen to when the man of God speak, when the man of God have direction from, have a word from the Lord, we must be attentive. We must believe.
Ni vizuri tukisikia neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu, inabidi tuwe makini na tusikie na tutii.
If it do not come true, then it's not a true man of God.
Na kama haliji kweli hilo neno analosema, basi huyo sio mtumishi wa Mungu kweli.
Praise God. 20, hallelujah.
We're going to go to 27.
27.
And this verses 27
Mstari wa 27
through 34, it's entitled Sight and Speech Restored.
mpaka 34, yani kuona na kuongea vimerudishwa.
Sight and Speech Restored. And I want to read 27, please.
27. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi.
Praise God. 27, verse 27. And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, Thou son of David, have mercy on us. Read 28, please.
28. Tasoma katika jina la Bwana. 28 inasema, naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea wakamwambia, naam Bwana.
And when he was come into the house, the blind men came to him. And Jesus said unto them, hallelujah, believe ye that I am able to do this?
Yes.
They said unto him, Yea, Lord.
Akamwambia, naamini naweza kufanya haya? Akasema ndiyo Bwana.
Hallelujah. The Jesus, the two blind men, they cried unto the Lord,
Vipofu wawili walimlilia Bwana, mwana wa Daudi, turehemu.
Thou son of David, have mercy on us. Amen. Lord, have mercy on me.
Bwana nisamehe,
Lord, save me. Bless me.
niokoe, nibariki, nitunze.
Keep me. Bless my family.
Haleluya.
Bless my children.
Tunza familia na watoto, tuokoe Bwana.
Save us, God. Oh, God, we want to make heaven our home.
Yes, Lord.
Do it, Lord, for your name's sake.
Tunataka mbinguni kwa nyumbani kwetu, tutendee kwa uwezo wako.
Amen.
Amen.
Mercy, God.
Rehema Bwana.
God promised us new mercies every day.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana ametuahidi rehema mpya kila siku.
And when he went in the house, they cried some more. But at the same time, they said, Jesus said, do you believe I can do this for you, that I would do this? They said, yea, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ile swala kuwauliza kama wanaamini, walishinda ule mtihani vizuri, wakasema ndio Bwana.
Do you believe? Yes, Lord. Hallelujah. I had to say I believe. I had to confess him before I received the Holy Ghost.
Haleluya. Na unaona kabla hajapokea Roho Mtakatifu alikuwa anataka hakikisha amekiri.
But in my confession, I was baptized in Jesus' name for the taking away of my sins and received the Holy Ghost.
Katika kukiri kwake akapokea Roho Mtakatifu.
I didn't say yes in part, but yes in whole.
Hakusema ndio nusu nusu, alisema ndio katika yote.
And what I mean by yes in whole, being born again of the water and of the Spirit in Jesus' name.
Maana yake kuokoka kwa maji na kwa Roho katika jina la Yesu. Ina maana kufuatilia ubatizo.
Amen. Say yes to all of it.
Sema ndio kwa katika yote, sio baadhi, ni yote.
Not in part, but in whole. Yes, Lord, I'll repent.
Haleluya. Kwamba Bwana nitatubu.
Say that, please. Yes, Lord, I'll be baptized in your precious name, Jesus.
Ndiyo Bwana, nimekubali kubatizwa kwa jina la Yesu.
Yes, Lord, I'll be filled with the Holy Ghost.
Ndiyo Bwana, nitajazwa na Roho Mtakatifu wakati wako.
Yes, Lord, I believe that you will change my language, that I will speak in tongues as the Spirit give utterance.
Ndiyo Bwana, ninaamini nitaongea kwa ndimi nyingine jinsi Roho Mtakatifu atakaponipatia lugha nyingine.
Yes, Lord, I will eat the whole roll.
Ndiyo Bwana, nitakula bonge zima, chakula chote cha kwako.
Hallelujah, I will eat the whole roll of your word.
Nitakula mkate mzima wa neno lako. Haleluya.
Hallelujah, and believe.
Na kuamini.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So they said yes. 28, please.
Alisema ndiyo. 28. Thank you Jesus.
29, read 29.
29.
So,
Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
Then Jesus touched their eyes and he said, according to your faith, be it unto you. Hallelujah. According to your faith.
Kulingana na imani, kwa kadri ya imani yenu.
Your healing to your eyes and your sight is according to your faith.
Uponyaji wa macho yao ilikuwa kulingana na imani yao.
Amen. So read 30, please.
30. Thank you Jesus. 30.
30.
Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu aliwaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
Amen. Their eyes was open. God opened their eyes.
Mungu alifungua macho yao.
Amen. And Jesus straightway charged them, saying, see that no man know it. Read to 31, please.
31. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote.
But they, when they had departed, spread abroad his fame in all the country. Read 32, please. They told everybody.
32. Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo.
As they went out, behold, there, hallelujah, they brought to him a dumb man possessed with a devil.
Yeah.
33, please.
33. Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena, haleluya. Makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote.
And when, hallelujah, and when the devil was cast out, the dumb spoke. Hallelujah. And the multitude marveled. They were surprised, saying, it was never so seen in Israel.
Yes. Makusanyiko walishangaa sana. Wakashangaa wakasema, hatujawahi kuona hii kitu kama hiki Israeli yote hii.
Amen. Heal the sick, raise the dead, cast out devils.
Kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kuondoa mapepo.
That's what the Holy Spirit will do for you.
Ndio Roho Mtakatifu atakachofanya kwa ajili yako.
And that's what you can do when you receive the Holy Ghost.
Na ndicho cha kufanya ukipokea Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
34, please.
34 inasema, lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo.
Amen. 34. But the Pharisees said he cast out the devils through the prince of the devils, making a mockery of God.
Yes.
Hey,
Yaani alikuwa anasema anafanya utani au anakufuru mambo ya Mungu.
amen. And it was other cases they call him the devil.
Kuna wakati walimuita majina hayo.
But as I said before, I'll say again, he that blasphemed the Holy Ghost have no forgiveness in this world or the world to come, because they said he had an unclean spirit.
Unaona, walisema ana roho ambayo sio safi, roho ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo walikuwa wamekufuru.
In another epistle, Jesus, when they kept mocking him and kept saying that he was casting out devils by the devil and with the spirit of the devil, Jesus rebuked them and said, how can Satan cast out Satan?
Yaani kuna sehemu nyingine kwenye Biblia walimuuliza hilo swali tena, akasema anatoa pepo kutumia pepo.
And
Akasema shetani hawezi atatoaje shetani mwenzie, pepo mwenzie?
how can his kingdom stand?
Na ufalme wake utakaaje haujasimama vizuri?
Amen. And he said, if I cast them out with the Spirit of God, what do you cast them out with? And he began to rebuke them even more
Akazidi kuwaonya, akasema kama yeye anawaondoa kwa roho, kutumia roho wa Mungu, wao wanatumia roho gani?
and letting them know that he is of his father, which is in heaven, and they of their father, which is the devil, which was a liar and a murderer from the beginning.
Na akawaambia wao ni baba yao ni shetani ambaye alikuwa muuaji kuanzia mwanzoni. Yeye anatumia nguvu za Mungu Baba aliye mbinguni.
Praise the Lord. The father of all lies, he describes Satan, and whom they serve.
Alisema shetani ndio baba wa uongo wote, ndio anayemtumikia.
Praise God. Hallelujah.
Hallelujah.
But the miracles of healing, hallelujah, the miracle of one, miracles of healing, wonders, hallelujah.
Yes.
God is able to do exceedingly and abundantly above all we can ask or think.
Mungu anaweza kufanya zaidi tunavyoweza kuelewa au kuamini.
And our conclusion, verses 35 through 38.
Kutegemea. Tutakumalizia, tumalizie 35 mpaka 38.
And these verses pertain to laborers for the harvest.
Na hapa tunazungumzia wafanyakazi, yani watumishi katika shamba la Bwana wa mavuno.
Laborers for the harvest, talking about working in God's vineyard.
Tunazungumzia kufanya kazi katika shamba la Bwana.
And I want you to read 35, please.
35. 35. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari nje njema ya ufalme na kuwaponya wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
And Jesus went about all the cities and villages, teaching in the synagogue. He went and preaching the gospel of the kingdom and healing every, not some, but every sickness and every disease among the people.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. And he went wherever he went to teach, wherever he went to preach, whether it was in the city or the villages, he preached the good news, the gospel, the good news of the kingdom of heaven.
Popote alipoenda kufundisha, alipoenda kuhubiri, alihubiri habari njema za ufalme wa mbinguni.
Amen. And he healed all manner of sickness.
Amen. Na aliponya kila aina ya ugonjwa,
He said every sickness, every disease.
kila ugonjwa, kila tatizo la afya.
He said, I'm the Lord thy God that healeth you of all your diseases,
Yeye anasema yeye ni Bwana Mungu wetu anayetuponya na magonjwa yote,
all your infirmities.
magonjwa yote, madhaifu yote.
And by his stripes we are healed.
Kwa majeledi yake aliyochapwa Bwana Yesu tunapona.
Praise God. Hallelujah. Number 36.
36. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
But he saw the multitude. He seen all the people that followed him out to the wilderness.
Aliona watu wanaomfuata nyikani,
And he was moved with compassion on them,
aliguswa na huruma kwao kwa ajili.
because they fainted and were scattered abroad as sheep having no shepherd.
Yaani walikuwa kama ni kondoo wasiokuwa na aliyo mfuasi.
And that's what and we will be like sheep without a shepherd when we don't have Jesus.
Tutakuwa bila Yesu, tutakuwa ni kama meli isipokuwa na ile merikebu ambayo haina jinsi ya kuiongoza, kile cha kuongoza.
If you don't have the Spirit of Christ, you are a sheep without a shepherd.
Yaani kama wewe hauna Yesu, hujapokea wokovu, wewe ni kondoo asiyekuwa na mchungaji.
You know how one guide the sheep, huh?
Hallelujah.
When a goat, he gonna just about go anywhere. You got to put a rope around his neck.
Yes.
But a sheep will follow you.
Kondoo atakufuata.
Amen.
Amen.
And here it is. He saw them as being without hope, but he was there to give them hope and salvation.
Yes. Aliwaona kwamba hawana tumaini, lakini ameenda kuwapa tumaini na wokovu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Lord said, have faith in God.
Hayo neno la Mungu linasema kuwa na imani na Mungu, muamini Mungu.
Hallelujah. And 37, please. Read 37 and 38.
37 38, tasoma katika jina la Bwana. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Then Jesus said,
That's 37. Let me read 38.
yes, please.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake.
Now the Lord is speaking here.
Bwana anaongea hapa.
No, verse 37 and 38. Then said he unto his disciples, the harvest truly is plenteous. Amen. But the laborers are few.
Hello. Yes.
Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest.
Yes. Yeah.
Amen. Pray that the Lord will send more laborers, more of those that will say, yes, Lord, send me. I'll witness. I'll teach. I'll give.
Bwana anatafuta wale ambao wako tayari kwamba Bwana nitume mimi, nitafundisha, nitatoa fungu la, nitatoa sadaka kwa ajili ya kazi yako. Fanya kazi mbalimbali katika shamba la Bwana.
Amen. The Lord of the harvest is Jesus.
Bwana, yani Bwana wa mavuno ni Yesu.
The harvest, those sheep that he saw, hallelujah, without a shepherd, hallelujah.
Yaani anazungumzia wale wanakondoo ambao wanaonekana hawana mchungaji.
It was a lot of people.
Ilikuwa ni watu wengi sana.
The harvest was plenty,
Yaani mavuno yalikuwa ni mengi,
but the laborers were few.
watendakazi ndio walikuwa wachache.
And the Lord, he's laying hands on the sick. He's laying hands and he's healing those that are diseased. But you know what? He's handling it because he's God. But guess what? God don't want us to do it alone. And if he do, he's going to give us the power He's going to give us what we need to succeed.
Yaani katika kazi ya Mungu, mtumishi wa Mungu anasema yeye Bwana Yesu alikuwa anaweza kufanya mambo mengi sana, kuponya watu mbalimbali, matatizo mbalimbali, yeye peke yake mwanzoni yule. Lakini kwa siku za leo inatakiwa tusifanye kazi mtu peke yake. Ndio maana watu wanakuwa Mungu anakupa watu wa kufanya nao kazi ya Mungu.
Moses in the wilderness, he judged the people all day. It was so many people.
Musa kule nyikani alikuwa akiamua kesi siku nzima.
His father-in-law came to him with good advice.
Baba mkwe wake akaja akampa ushauri mzuri.
And he said, Moses, you can't do this by yourself. He said, why don't you appoint some helpers, somebody to help you with this, because you wear yourself out trying to judge the people out here, and you're not going to get to everybody because you got so many.
Akamwambia, wewe peke yako una kesi nyingi sana kuziamua siku nzima, kuna wengine ambao hutawafikia, ni wengi mno.
So Moses, hallelujah, he appointed, hallelujah, to the groups of 50 and groups of 100, and he put an elder, someone that can judge the people righteously, or judge the people right within that group as help.
Ndipo Musa akachagua wale wenye hekima, watu wazima wenye hekima, akaanza kuwagawanyisha makundi ili kiongozi huyo aweze kuamua kesi katikati yao.
Amen.
Makundi ya wengine 50, wengine 100.
He went out and got more laborers for the harvest.
Alienda kutafuta watendakazi zaidi kwa ajili ya mavuno.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
This concludes our lesson for tonight.
Hapa tunamalizia somo kwa siku ya leo.
Matthew 9th chapter.
Mathayo 9
Amen. Verses 1 through 38.
sura ya mstari wa kwanza mpaka 38.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us bless the people with a peaceful rest on tonight.
Tubariki watu wa Mungu wapumzike katika jina la Yesu.
Let us pray in the name of Jesus. Father, in the precious name of Jesus, we want to thank you for your word on tonight.
Tuombe kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante kwa neno lako siku ya leo Baba.
Oh God, hallelujah, it's a light unto our path and a lamp unto our feet.
Hallelujah.
Lord, we ask right now in the name of Jesus, oh God, that a blessing upon the people, Lord God.
Name of Jesus. Yes Lord, baraka kwa watu wako Mfalme.
Oh God, all those that have heard your word tonight, may they be encouraged, may they be strengthened, may they be empowered.
Wote waliosikiza neno lako wapewe moyo mkuu, wapewe nguvu.
Hallelujah. And those that don't have the Holy Ghost, may they be saved in the name of Jesus.
Wale wasio na Roho Mtakatifu waokolewe katika jina la Yesu.
Do it for your name's sake, God.
Tenda kwa jina lako Bwana, wanapolala wawe na amani,
Lord, as they lay down tonight, let it be a peaceful rest, Lord God, in you. Wake them in the morning with a praise on their lip and a two-edged sword in their hand, Lord God, which is the word of God.
waamshe wakiwa na sifa kwenye vinywa vyao na upanga ambao ni neno lako Bwana katika jina.
Hallelujah. In the name of Jesus. Do it for your name's sake, God, that you may be glorified. A blessing upon their families, Lord God.
Hallelujah. Bariki familia zao Bwana, ulinzi Bwana kutoka na yule adui.
A hallelujah. Protection, Lord God, from the adversary. The blood of Jesus cover them and their home, Lord God.
Damu ya Yesu wafunike na nyumba zao Bwana.
Hallelujah. The blood of Jesus cover them and their families.
Damu ya Yesu wafunike wao na familia zao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Do it for your name's sake. Let it be peace in their nation, God.
Fanya hayo kwa amani yako Bwana, kwa jina lako.
Peace in, hallelujah, hallelujah, in their cities where they may dwell, Lord God, in the various states, Lord God, wherever they may be, Lord God.
Haleluya. Kuwe na amani na miji yao, nchi zao, sehemu mbalimbali katika jina la Yesu Bwana.
Let your peace rest, rule, and abide there in the name of Jesus.
Amani yako ikae nao Bwana katika jina la Yesu.
And may the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with us this day and forevermore.
Yes God.
These blessings we ask in Jesus' name.
Yes Lord.
For Jesus' sake we say with thanksgiving, amen and amen. Thank you, Lord.
Amen.
Hallelujah.
Asante Yesu. Haleluya.
Oh, God bless you, saints.
Mungu akubariki.
Go with God. Peace be unto you.
Nenda na Bwana. Ukihitaji kujiunga na kundi la kujisomea Biblia, tukupe ratiba, karibu sana. Link itakuwa chini ya video hii. Ubarikiwe sana.